Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Karibuni sana. Oi. Okay, wasalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema amen. Okay, ni siku nyingine tena na wasaa mwingine ambao nakuja kwa ajili ya kukupasha habari, habari ambayo ni nzuri, ni habari ya kufurahisha sana. Ukisikia nasema kufurahisha, sikiliza hadi mwisho, na vyanzo hivi ninavyoanza navyo ndivyo vinakufanya wewe uwe makini kunisikiliza. Usiogope, usiogope. Ukiogopa utakuwa maskini, na umaskini unaundwa na mtu mwenyewe. Hata kama hujala leo, usiseme sintakula kesho au baadaye. Omba kwa Mungu na ufanye kazi. Mungu alisema tafuta utapata, bisha hodi utafunguliwa, omba utapewa. Kuomba sio kuomba kwa mtu, muombe Mwenyezi Mungu, sio kumwomba mtu. Muombe Mwenyezi Mungu atakupa riziki, lakini pia kutafuta, tafuta kupitia riziki yako. Yaani usiende kuiba, usiende kuiba wala kutamani cha mwenzio. Nenda katafute kwa njia yako unaijua ya njia halali, utapata pesa. Lakini pia ili upate pesa lazima subscribe Fabidigo TV na BM Zakaria TV, maana sisi ni watu ambao tunaburudisha na kuelimisha na kukujaza upepo ili maisha. Hakuna aliyezaliwa maskini, lakini umaskini unautaka mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kufanya kazi, hutaki kujituma, unabeti muda wote. Hatukatai kubeti, beti huku ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo basi nimeleta furaha kwa wale wote wanaobeti, na msikuchukie hii kauli, kwa sababu ni kauli ya kukupa ujasiri kwamba beti huku ukiwa unafanya kazi. Fabidigo TV na BM Zakaria TV, na sisi hapa wazee wote muwe na hekima. Mkuwa na hekima maana yake kwamba kumrudia Mwenyezi Mungu, maana imeandikwa binadamu yoyote angalau aishi angalau miaka 70. Bora kijana ajui kwamba atakufa lini, ila ukiitwa mzee ya maana umri wako unaenda unakuita kufa muda wowote. Kwa usipokuwa na heshima na kuwa na hekima na kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi wewe utakuwa ni mzee, mzee mjinga. Mzee anayejiheshimu anamwamini Mungu. Kwa hiyo basi ni habari ambayo nimeileta muda huu kuhusiana na matakwa ya Mwenyezi Mungu alivyoniambia kwamba nilete leo kuhusu hatua nyingine ya Utatu Mtakatifu. Hatua nyingine ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu. Yes. Ngoja nataka niwasomee pale Yohana, kitabu cha Yohana ambacho kinaundwa na kwenye Biblia, kimeandikwa kwenye Biblia. Asante sana, nisubiri. Okay, naendeleza. Nataka nisome jinsi gani Mungu alivyomtumia Yohana kuandika hiki kitabu, kuweza kuandika kama mimi Mungu anavyonitumia ili niwatee habari hii ya Yohana. Nataka niongelee Utatu Mtakatifu wa Mungu mwendelezo part 2, ambapo part 1 niliongelea wiki mbili zimepita. Sasa hivi nataka niongee kuhusu Utatu Mtakatifu wa Mungu. Kwa nini tunasema Mungu ana nafsi tatu na kwa nini tunasema Yesu ni Mungu? Kwa jinsi tunavyosoma, mimi nimezaliwa miaka hii, lakini vitabu vyote tunavyosoma viliandikwa enzi zile na enzi zile. Kwa vile wewe ulisoma historia kwamba mtu alikuwa Zinjanthropus au Australopithecus, kwenye Biblia na Qur'ani tunasoma kwamba mtu aliumbwa kwa udongo ambako Mungu alimuumba Adamu. Kama wewe ni msomi wa kusoma vitabu vya Mungu na kufuata imani yako, basi mimi nipo kwenye imani ya Kikristo ambayo nasoma Biblia hapa, ambacho hiki ni kitabu cha Yohana, Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Nitasoma haya maneno ya Yohana aliyowekewa na Mwenyezi Mungu au na Roho Mtakatifu ili ayaandike haya mambo kama mimi ninavyoyasema kwenu. Okay, kumbuka Mungu anamtumia binadamu ili kuwakilisha mambo yake. Ndiyo maana Mungu akawa na mitume wengi na malaika wengi ambao ni mfano ambao anawatumia. Maana wewe huwezi kukutana na Mungu, ila utakutana na mtu mwenye mfano wa Mungu ambaye atakuletea vitu vizuri. Na shetani pia anamtumia mtu, atakuja kwa mfano wa shetani kwa sababu atakuwa ni mtu mbaya kwako. Kwa hiyo basi, naomba nisikilizeni hapa napotaka kwanza kusoma Yohana 1 kutoka 1 hadi 14, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14. Okay. Naanza kusoma.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuweza. Palitokea mtu, hapo naendelea kusoma. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo Yohana alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi imtiaye nuru kila mtu. Kulikuwako nuru halisi imtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Narudia hapa, anasema nuru halisi, anasema bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Huyo Yohana yani, kulikuwako nuru halisi, kulikuwako na nuru halisi imtiaye nuru kila mtu. Kulikuwako nuru halisi imtiaye nuru kila mtu. Na mimi naendelea kusoma kama ilivyoandikwa hapa. Akija katika ulimwengu, huyo nuru yani akija katika ulimwengu, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Okay. Anasema wala ulimwengu haukutambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili. Umeona hapa? Naye neno, kumbe hiyo neno palikuwa na neno. Okay. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Neno huyo akafanyika mwili akakaa kwetu, kwetu sisi binadamu, yani hapa duniani hapa. Anasema nasi tukauona utukufu wake, nasi tukauona utukufu wake. Hiyo neno hiyo, umeona? Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema ya kweli, amejaa neema kwa kweli. Hiyo ni Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14. Ukisoma kwenye Biblia, kitabu kitakatifu, kitabu kitakatifu Biblia, Yohana 1 sura ya kwanza hadi ya 14. Huyu Yohana ndiye aliyeandika maneno, na Yohana ameandika maneno. Katika awamu ya kwanza nilikuwa naongelea Utatu Mtakatifu, niliongelea mifano mingi sana, na mifano hiyo kwa wale waliosikiliza hiyo klipu, na kama unataka kuirudia hiyo klipu ya part 1, wewe andika part 1, andika part 1 kwa Kiingereza hivyo, andika part 1, yani part 1, andika ufahamu Utatu Mtakatifu wa Mungu. Ufahamu Utatu Mtakatifu wa Mungu utakuletea hiyo habari, utaisikiliza, na ukisikiliza endelea kusikiliza hii hapa ambayo ni part 2. Hii part 2 nimeileta kwa sababu ni endelevu. Pale wakati natoa ile habari ya kwanza part 1 sikuongelea sana kuhusu kitabu hiki cha Yohana, nilitolea tu kama mfano na sikukisoma kama nilivyokisoma. Hiki kitabu ni Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 14. Kwa hiyo ukitoka kwenye sura ya kwanza utasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Haya maneno niliyokusomea utayakuta.
Okay. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, na wala pasipo yeye akikufanyika chochote, na akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuwa. Okay. Bwana, mimi nataka nikutambulishe kuhusu Yesu, kumjua Yesu sasa hivi. Huu Utatu Mtakatifu ni kwamba umjue Yesu. Yesu ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu kwa sisi tuaminio, na kama hutaki kuamini basi jifunze leo, maana wote tumeumbwa kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana Mungu hapa mwanzo anasema kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa ajili yake. Na hiyo neno anasema ilikuwa ni nuru na uzima, kwamba uzima upo ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana sasa mwishoni, ukisoma mwishoni anakuletea kwamba huyo neno ndio nuru na alishuka duniani akaishi nasi, na huyo kwa jina lake tukapata uzima na utukufu, na utukufu ndani ya Yesu Kristo mwenyewe. Nataka niwaambie nyie ambao hamtaki kuelewa, nataka niwaambie nyie hamtaki kuelewa, nyie ambaye hamjui ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Mimi nakwambia kwa kujiamini kabisa, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, uwe Muhindu, uwe mwabudu mizimu, nakwambia Yesu Kristo ni Mungu kulingana, Yesu Kristo ni Mungu kulingana na kitu kile ambacho nimekisoma hapa. Mimi nimekisoma hiki kitabu, wengi wenu mnaamini kwamba vitabu viliandikwa na binadamu, na hakuna kitabu chochote ambacho kipo hapa duniani hakijaandikwa na binadamu. Kwa hiyo basi kama binadamu waliandika vitabu, hivyo vitabu vilivyoandikwa ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa msingi gani? Je, ni msingi wa kidunia au msingi wa kimungu? Sasa nataka nikueleze, kuna muda nataka nikueleze kwamba Yesu Kristo ndiyo mwanzo, na mwanzo alizaliwa ndani ya Mungu, na pasipo mwanzo pasingefanyika na kitu chochote. Huyo mwanzo ni Yesu Kristo. Kumbe Yesu Kristo ana mwanzo. Yesu Kristo ana mwanzo. Kumbuka kwamba Mungu ana mwanzo wala mwisho. Mungu ana mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo basi kama Mungu hana mwanzo wala mwisho, inaonekana Mungu mwanzoni, Mwenyezi Mungu mwanzoni, kabla hajaanza kuumba, kabla hajaanza kuumba Mwenyezi Mungu, kabla hajaamua kuumba, Mwenyezi Mungu alikuwa ni nafsi moja, kwa maneno haya ya Yohana ambayo nimeyasoma hapa. Kwa sababu ukisema hapo mwanzo, ina maana kulikuwepo na mwanzo. Hiyo mwanzo ndio mwanzo wa uumbaji, na kabla mwanzo wa uumbaji, ukisoma hapo mwanzo kwamba mwanzo wa uumbaji kwamba palikuwepo na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote na kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwepo uzima. Ili Mungu aweze kuviumba vitu, ili Mungu aweze kuviumba vitu, ilitakiwa Mungu aite mwanzo. Mwanzo ndani yake Mungu ikazaliwa nafsi nyingine ambaye ni uungu ule ule, uungu maana yake ukubwa. Ikazaliwa nafsi ambayo sisi tunaita Yesu Kristo. Neno Mungu alivyotaka kuongea na iwe mbingu, lile neno ndo Yesu. Yesu huyo ikafanyika ni nafsi nyingine ambayo nafsi sasa ndio ikaanza kuumba, kwa sababu mwanzo Mungu ana mwanzo, Mungu Baba ana mwanzo, kwa sababu anasema alikuweko na kuwepo. Ndio maana anamuita Yesu ni mwana wake, kwa sababu Mungu mwanzoni alikuwa ni kama sasa alikuwa hajaanza kuumba, kwa sababu kama alikuwa hajaanza kuumba ina maana alikuwa aongei, alikuwa hajaamua kuongea. Sasa pale alipotaka kuanza kuongea, ndio hiyo nafsi inaitwa Yesu Kristo, na hiyo Yesu Kristo ndio mwanzo, sababu huyo ndo amethibitisha Yohana kwamba huyo alikuwa ni utangulizi wake, ilikuwa ni Yohana. Yohana Mbatizaji ndo alikuwa utangulizi wa Yesu Kristo, na alikuja kusafisha njia ya Yesu Kristo, ambaye sisi waamini wa Yesu Kristo tunasema ni Masihi. Wale ambao sio waamini wa Yesu Kristo wanasema sio Masihi, kwa sababu wanasema alinyongwa, alipigiliwa kwenye msalaba, msalaba ulilaaniwa. Mungu Yesu Kristo ndiyo ambaye ana nuru. Yaani Yesu Kristo ndio, ndani ya Yesu Kristo kuna uzima, Yesu Kristo ndio kuna nuru. Kama hapa anapoongea Yohana anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuweza Wala giza alikuweza kuishinda hiyo nuru. Manake jina lake, yani manake kwamba Yesu kumbe ndiyo nuru. Kumbuka kwamba Mungu wakati ameanza kuumba, kama utasoma kitabu cha Mwanzo pale uumbaji wa Mungu, kwamba Mungu alivyotaka kuumba kwamba dunia ilijaa utupu, yani palijaa utupu, yani kwamba ilijaa giza tupu, yani yeye alivyosema na iwe nuru, ina maana ile nuru Yesu Kristo ile mwanzo, Mungu akaongea na iwe nuru, lile neno ndo Yesu, na lilikuja kwetu kuishi, ikavaa mwili, ikavaa mwili, ikavaa mwili. Anasema wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu, kwa sababu anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, na utukufu kama mwana. Sasa kumbe naye neno, huyo neno kutoka mwanzo, tumesema hapo mwanzo palikuwepo na neno na akafanyika mwili, na imeongelewa ushahidi mmoja kwamba huyo ndio Yesu mwenyewe, kwa sababu huyo Yesu akimwongelea hapa ambao Wayahudi wanasema sio Masihi, ndo aliandaliwa kwamba na Yohana kwamba aje kumbatiza au atangulize njia. Na tunakumbuka kwamba kuna kitabu tunasoma kwamba Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu Kristo. Alivyombatiza manake kwamba azaliwe mara ya pili. Na kwa nini alibatizwa Yesu wakati ana dhambi? Kwamba kutoa asili ya dhambi ambaye ya kurisishwa kutoka kwa Mariamu, maana Mariamu alikuwa ni bikira, lakini kwa vile ni binadamu, kwamba wale Wakristo wanaoamini kwamba kuna dhambi ya kurisi kwa wazazi, hata kama hujafanya dhambi unaweza kusema ulizaliwa na mchawi, wewe sio mchawi. Inawezekana kwamba ukaitwa mchawi kwa sababu ya baba yako na mama yako walikuwa ni wachawi. Watu wote, jamii yote walikuwa wanajua kwamba wazazi wako ni wachawi, lakini wewe sio mchawi. Inawezekana kwamba watu wakakuita wewe mchawi wakati sio mchawi. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini kama ni mwana wa Mungu akabatizwa, na ubatizo fundisho lake kwamba tunabatizwa ili kuzaliwa mara ya pili, ili kujitoa katika dhambi ya ulisi. Dhambi ya ulisi, kuzaliwa kiroho, kwamba dhambi ya ulisi ni ile kutoka kwa Adam, uzazi wetu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Adam na Hawa au Eva. Okay, sasa kama Yesu Kristo alivaa mwili na kuja kwetu tukaishi naye, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Atokaye kwa Baba, manake Baba ni yule nafsi ya kwanza. Sasa watu wengine wananiuliza swali, kama wao wanasema Yesu Kristo ni Mungu, kwa nini umuite Mungu wakati yupo Baba? Yaani kama wanasema hapo mwanzo palikuwepo na neno na neno alikuwa Mungu na huyo neno ni Mungu, kuna ubishi gani wa kubishia? Na wewe utabishia hivi vitabu uje? Wewe una kitabu gani chenye uthibitisho? Au imani yako ndio inayokusumbua ambao unaamini ilizi na unaamini na uchawi? Naomba funguka, usiwe ni mtu mbishi. Mimi nimetumiwa na Mwenyezi Mungu kuleta haya maneno, maana siongei kama kuongea kwangu au kwa sababu ya kupata pesa. Hapana, mimi sijakuomba wewe unipe sadaka kama wachungaji wengine, sijakuomba kwamba unitumie sadaka kwenye namba yangu nyingine. Mimi nafanya kazi kwa wito wa Mwenyezi Mungu, ila wewe ili upate maneno haya ukisubscribe to YouTube channel ya Fabidigo utaweza kupata habari hizi kwa bure kabisa, yani bure. Wewe uwe na MB tu, MB, maana wenye mitandao hawaruhusu uingie mtandaoni bure. Kwa wewe ukinunua vocha yako ya 500 utapata kujifunza maneno ya Mungu haya bila sadaka. Na mimi sitaki sadaka yako. Atakayenipa hela mimi ni Mwenyezi Mungu, na hivi tu hivi ninavyoongea na wewe mimi, Mungu ndo anayenilisha, Mungu ndo anayenipa pesa. Sasa kwa hiyo leo amenipa maneno haya na namuogopa Mungu, namtumikia Mungu. Ndio maana sometime tunaongea habari za michezo, tunaongea habari nyingi, lakini taka kuelewa kuhusu Utatu Mtakatifu. Mimi nakutangazia leo wewe unayenisikiliza, na kama una maswali komenti hapo chini. Komenti hapo chini kwenye hiki kideo, mimi nitakipata na maswali yako nitayajibu kwa kideo kingine. Na kama una maswali ya kupiga simu, basi kwenye hiki kideo kuna namba yangu hiyo ya simu, namba yetu hiyo ya simu. Tumia hiyo namba yetu kutupigia simu, hata kwa WhatsApp, hata kutupigia kawaida, mimi nitapokea na ujitambulishe wewe nani na uniuliza maswali ambayo unayo kulingana na kideo usiku ulichokisikiliza na maswali yako, nami nitakujibu kulingana na jinsi tunavyojibu watu wote wanaofanya hivyo. Hii ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Hii mitandao ya kijamii ukiitumia vibaya utakuwa ni shetani, na ukiitumia vizuri utakuwa ni vizuri. Maana mimi nimeifanya hii kama msikiti au kama kanisa ambayo mimi nimekuwa mchungaji au shehe ambaye Mungu ananitumia. Kwa hiyo basi mimi kama Fabidigo namshukuru Mwenyezi Mungu kunifanya hivi. Nataka nikwambie leo Utatu Mtakatifu wa Mungu. Yesu Kristo ni nafsi ya pili ambaye ni Mungu Baba, ni Mungu kama Mungu Baba.
Ni Mungu yule yule, Mungu yule yule. Nakwambia ukweli kwamba Yesu Kristo ni Mungu na bora umkiri Yesu Kristo, maana yeye ndo aliyoshiriki katika uumbaji. Anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno. Kumbe Yesu Kristo asingekuwepo, mwanzo ni Yesu Kristo. Mungu Baba hana mwanzo. Sasa ukileta katika umungu mmoja tunaweza kusema Mungu hana mwanzo, lakini ukiongelea nafsi zake mbili zile zina mwanzo, ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Leo nilikuwa namuongelea nafsi ya pili ambayo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu Baba, ni Mungu yule yule kama Mungu Baba, ni yeye mwenyewe kama alivyojitambulisha kwenye kitabu hiki kitabu hiki cha Yohana ambacho mimi nimetoka kukisoma bila kupepesa macho, bila kuogopa chochote. Mimi naweza kusema itumieni vizuri hiyo mitandao iweze kuwafundisha vizuri, iweze kukuleta mbinguni. Ukiingia Facebook, Instagram, YouTube, penda kufuatilia vitu vyenye mantiki kama hivi, vitakufanya uwe tajiri, vitakufanya uwe na moyo na mwili safi na roho safi, vitakufanya ubarikiwe. Usipende kusikiliza video vyenye ushawishi ya ushetani. Kwa mfano nyimbo zisizokuwa na maudhui mazuri, nyimbo zenye kuwa na uchi mwingi, nyimbo zenye kueleza ushetani. Sikiliza maneno kama haya ambayo yatakujenga kiakili, kifikra na kukufikisha mbinguni na kiroho zaidi. Mimi kama mimi naongea na wewe ni kijana mdogo sana ambaye Mungu ananitumia ili niweze kufikisha ujumbe. Wengi wao wanasema kwa Mungu hakuna pesa. Hakuna pesa kama utaamini ushetani, kama utaamini ushirikina, kama utaamini uchawi, kama utaamini kwamba Yesu sio Mungu, na kama utaamini Yesu ni Mungu kulingana na kitabu cha Yohana, basi nakwambia funua kitabu cha Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ya 14. Alafu usome. Ukishasoma tuliza akili, elewa hayo maneno ya umo, na kama hujaelewa nipigie simu au sikiliza hiki kideo nilichokufundisha hiki. Lakini pia kama hujaelewa hiki, basi kifungua pate 1 kile tumesema ufahamu Utatu Mtakatifu wa Mungu. Hii ndio tunasema Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu ndicho kichwa cha habari cha hii part 2 inayomweleza Mungu mwenyewe. Yesu Kristo ni Mungu, Mungu pamoja nasi ambaye aliishi kwetu akaja. Huyo Yesu alizaliwa kwa Mariamu na akawa Yesu Kristo. Jina lake akawa anaitwa Imanueli. Imanueli manake Mungu pamoja nasi, aliyeweza kutukomboa na kutusaidia ili tuondoke kwenye uzinzi, tuondoke kwenye ulevi, tuondoke kwenye mateso. Wengi wao wanaamini kwamba Mungu alitukomboa vipi Yesu, wakati mpaka sasa hivi Wanaisraeli ambao ni huyu waziri mkuu Netanyahu anasema yeye Masihi, hawajui kwamba Yesu ni Masihi, maana alikuwa anafundisha vibaya. Kumbuka kwamba Yesu alisema nabii asifii nyumbani, lakini kumbuka kwamba Wanaisraeli mpaka sasa hivi Mungu anawalinda kwa sababu ni kanchi kadogo, lakini kanasumbua nchi nyingi duniani, kanapiga nchi nyingine. Wenyewe wanahisi ni wao, kumbe ni Mungu. Maana kenyewe ni kanchi kadogo, kana eneo dogo, lakini kanashinda vita. Wewe unafikiri ni nani? Na Mungu alimwapia babu yao au baba yao ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim kamzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo kazaa mataifa 12 ambaye ni Yusufu na ndugu zake, ambao sasa hivi tukapata Yesu Kristo, tukampata na kule kutoka Ismaili ndo kuna Muhammad, ambako Biblia na Qur'ani zimeandikwa kupitia kizazi cha Ibrahim. Ibrahim ndo msingi wa imani, Ibrahim ndo msingi wa uokovu. Ibrahim ndiye ambaye anamfanya Israel, wale watoto wa Israel waishi vizuri, kwa sababu Israeli ni nchi ambayo teule, ni nchi teule, na mji mkuu wa Israeli unaitwa Yerusalemu, ambapo habari zote za Yesu Kristo zilitoka pale, na mpaka na uwawa Yesu Kristo aliuawa akiwa Yerusalemu, na kwamba matakwa yote yaliyoandikwa na manabii kumtabiria Masihi Yesu Kristo itimie, na mji wa Yerusalemu umebarikiwa. Ndio maana ukipiga pale risasi ya elfiki pale unaweza kufika, lakini zishambulie sehemu ambapo Yesu Kristo au mitume walikuwa naishi. Kwa hiyo basi mji wa Yerusalemu ni mji mtakatifu. Kwa hiyo wale Wanaisraeli wanaishi kwenye nchi takatifu ambapo kitabu kitakatifu cha Biblia na Qur'ani ndio vimeandikwa pale, miji ile ndio imeandikwa. Kwa hiyo pale ni vigumu sana Wanaisraeli kuwatoa ovyo ovyo, hata kama wana dhambi wanamkataa Yesu, lakini Mungu aliwaapia kwamba nitakilinda kizazi cha Israeli mpaka mwanzo mwisho, watapata kujua yeye ni Mungu wao. Na kumbuka kwamba Mungu aliwatoa Wanaisraeli Misri Mkono wa Musa wakaingia Israeli. Mpaka sasa hivi wana Israeli wanaishi kifalme. Ukiwachokoza kweli utawapiga. Wengi wao wanasema Irani inampiga Marekani, inampiga Israeli. Ni kweli inampiga. Unafikiri kwa nini Irani wanapiga nje ya jiji au sehemu fulani? Kuna ule uoga wa kuishambulia Israeli kwenye mji mtakatifu wa Yerusalemu. Yule anayerusha bomu mwenyewe ameumbwa na Mungu. Kuna kitu kinamjia kama kinavyonijiaga mimi kuleta haya maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Asante sana. Naomba endelea kusubscribe YouTube channel. Hapa tulikuletea Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu, Mungu yule yule aliyetuumba sisi. Asante sana.